Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kesi ya Mbowe, mrajisi leseni za bunduki aanza kutoa ushahidi. Askari polisi SSP Sebastian Madembwe mwenye umri wa miaka 46 ambaye ni mrajisi wa leseni za bunduki wa jeshi la polisi anatoa ushahidi wake katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu. Ni leo Alhamisi tarehe 4 Novemba mwaka 2021 katika Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi iliyopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam, mbele ya Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya kigaidi. Shahidi huyo wa sita upande wa Jamhuri anatoa ushahidi huo akiongozwa na wakili wa serikali Pius Hila, ambapo amedai yeye ni afisa wa polisi anayefanya kazi katika jeshi la polisi makao makuu Dodoma, kamisheni ya upelelezi wa makosa ya jinai, kitengo cha udhibiti na usajili wa silaha za kiraia. Alipoulizwa na wakili Hila cheo chake katika kitengo hicho, amejibu akidai yeye ni mrajisi wa leseni za bunduki na kwamba majukumu yake ni kupokea na kukagua maombi ya watu wanaoomba umiliki wa silaha. Pia jukumu lake ni kutoa vibali vya uingizaji silaha nchini, usafirishaji silaha nje ya nchi, upitishaji wa silaha kwenda katika nchi jirani kupitia nchini, kutoa vibali vya uuzaji wa silaha na risasi. Na nukuu hapa, anasema hivi: yote yanahusiana na usajili wa silaha. Tunahusika pia na nchi mbalimbali katika udhibiti wa silaha katika kutekeleza mikataba ya kikanda na kimataifa. Mwisho wa kumnukuu. Wakili wa serikali akazungumza, umesema usajili wa kiraia, je, unamaanisha nini? Shahidi akajibu, ni zile silaha zilizoruhusiwa kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 1995. Sheria imetaja silaha zinazoruhusiwa ni bastola, rifles, shotgun na silaha yoyote ambayo bodi ya udhibiti wa silaha itapendekeza ingie miongoni mwa silaha za kiraia. Samahani mheshimiwa jaji, silaha nyingine ni gobole. Mbali na Mbowe kwenye kesi hiyo, wengine ni wale waliokuwa makomando wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, Halfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya. Mbowe na wenzake wanadaiwa kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi ikiwemo kulipua vituo vya mafuta na kufanya fujo katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu wengi, pamoja na kudhuru viongozi wa serikali akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Mwanasiasa huyo na wenzake wanadaiwa kupanga njama za kutenda vitendo hivyo mwaka jana kwa lengo la kuonesha kuwa serikali imeshindwa kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Hadi sasa mahakama hiyo imepokea vielelezo 9 vya ushahidi wa upande wa mashtaka, ikiwemo maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili Kasekwa, silaha aina ya bastola, risasi 3, maganda ya risasi, barua ya kampuni ya mawasiliano ya MIC Tanzania Limited, yani kampuni ya Tigo, kuhusu taarifa za miamala ya fedha ya namba inayodaiwa kuwa ni ya Freeman Aikaeli Mbowe na taarifa ya utambulisho wa namba hiyo. Kielelezo kingine ni barua ya kamishna wa polisi wa upelelezi wa kisayansi kwenda katika kampuni ya mawasiliano ya Tigo ikiomba taarifa za miamala ya fedha ya namba inayodaiwa kuwa ni ya Mbowe kwa ajili ya uchunguzi. Kwa upande wa mashahidi, Jamhuri imeleta mashahidi 6 kati ya 24 iliyopanga kuwaleta mahakamani hapo katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi yenye mashtaka 6 ya kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi. Mashahidi wengine waliotoa ushahidi wao ni mwanasheria wa kampuni ya mawasiliano ya MIC Tanzania Limited, yaani kampuni ya Tigo, Fredi Kapala, Anita Varelian Koplo, Hafidh Abdalla Mohamed, Justin Elia Kaya na kamanda wa jeshi la polisi Kinondoni ACP Ramadhani Kingai. Mashahidi hao walitoa madai mahakamani hapo juu ya namna Mbowe alivyosuka mipango hiyo, ikiwemo kutafuta makomando wa JWTZ, kutuma fedha zinazodaiwa kuwa na lengo la kufadhili vitendo vya ugaidi na namna alivyokutana na washtakiwa wenzake kupanga njama za kufanya vitendo vya ugaidi.
Mtazamaji, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, MwanaHALISI Online na mitandao yetu ya kijamii kwa habari na taarifa mbalimbali zinazoendelea kutokea. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.